Kuna kipindi tumezoea kuona katika jamii zetu ambazo tunaishi kila siku, kila mara, kila wakati, miaka yote tukiwa hai, mtu akimsema mwingine vibaya ama mwingine akimtukana mwenzie pasi kuwa na sababu za moja kwa moja. Na kiuhalisia tabia hiyo si ya kiungwana. Si ya kiungwana kwa sababu yale unayomnenea mtu kwa namna moja ama nyingine, huwezi jua anakuwa na athari kiasi gani katika maisha yake ya leo, amini ya sasa na baadaye. Kwa sababu si wote wana uwezo wa kuyabeba maneno ndani ya moyo wao, lakini si busara sana kumwombea mtu mabaya pindi anapokuwa hai, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituagiza upendo, kila mmoja anatakiwa kumpenda mwenzie kama anavyojipenda yeye, na hii imeagizwa karibia katika imani zote za kidini, lakini pia hata katika jamii zetu upendo unasisitizwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa siku zote pia wanasema mtu mwelevu huwa hajibu tusi na wala habishani na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye anaweza akamuona kama aidha kapungukiwa na akili au ana wivu binafsi ama chuki binafsi. Wanasema njia sahihi na ya kiungwana ya kumjibu mtu ni kunyamaza. Ni kweli unaweza ukanyamaza na ukakaa kimya kabisa ikawa ni jibu tosha kabisa, lakini pindi unapokuwa na uwezo wa kujibizana mara kwa mara ama nafasi ya kumtolea maneno makali vile vile, huenda ukapoteza hata baadhi ya watu waliokuwa wakikutetea, kwa sababu unapokuwa na hasira neno lolote linaweza likakutoka na ukapoteza hata wale ambao walikuwa upande wako. Hii namzungumzia Mheshimiwa Bwana Mheshimiwa wa Umbea, mzee wa kulopokwa na kuzungumza neno lolote lile. Unamzungumzia ni Juma Lokole. Alijizolea maarufu sana katika kipindi ambacho Harmonize anabembeleza kurejesha penzi lake. Kiuhalisia watu kupata updates, kujuzwa nini kinaendelea, wengi walikuwa wanapita kwenye peji za Juma Lokole, na wengine mpaka walianza kuvunjika moyo kwamba basi huenda Kajala haezi akarudi kwa Harmonize kutokana na kile ambacho Juma alikuwa akikiandika. Juma alithibitisha mara kadhaa kwamba Kajala tayari yupo kwenye mahusiano mengine ambayo yako very serious ukilinganisha na haya ambayo yuko na ya Harmonize. Alisema Kajala hawezi akarejea kwa Harmonize kwa sababu tayari ana mtu ambaye yuko serious kupita kawaida na yuko tayari kumuoa, tena ana pesa kuliko Makonde Harmonize. Na alikuwa akiandika hivyo. Mambo mengi sana aliandika, lakini pia mara baada ya kutimia jambo pia watu walimrejea na kumsema sana, lakini hakuishia hapo, bado alizidi kusisitiza kwamba yeye hakuna aibu yoyote aliyoipata wala hajadhalilika kwa namna yoyote ile, kwa sababu mtu ambaye alifedheheshwa na kudhalilishwa ni Kajala pamoja na mwanaye. Alijitetea kwa nafasi hiyo. Lakini tangu tumemwona Kajala amerejea kwa Harmonize, ni kama amekosa soko hivi mjini, hana watu wengi tena wa kumfuata na hata umaarufu wake umepungua kidogo. Hii ni swala lile ambalo tunakuja kuweka wazi kwamba wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa anajibu maombi ya waja wake hapa hapa duniani. Si lazima mtu afariki ndo ajibiwe, ama sio lazima mtu asiwepo duniani basi ndo apate majibu ya kile anachokitenda. Hapana, muda mwingine hupata majibu akiwa hapa hapa duniani. Ndo kitu ambacho kimempata Juma Lokole kwa sasa. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize wala Kajala hajawahi kumjibu direct Juma Lokole hata siku moja, isipokuwa kwenye wimbo tu ambao bwana Harmonize alikuwa ameshirikishwa na Tundaman unaitwa Badman, ndo aligusia kidogo mstari kwamba wakati mwingine yeye anakuwaga mpore, yani ananyamaza anaposemwa na watu wengi, ananyamaza pale ambapo maneno mengi yanazungumzwa juu yake, ananyamaza anapotupiwa mawe, ananyamaza anapochafuliwa na kila kitu, lakini si kwamba huwa hana ya kuzungumza. Alisema hiyo ni kawaida tu ya Tembo. Tunafahamu aka Harmonize anajiita Tembo. Anasema hii inakuwa ni kawaida, lakini haimaanishi kwamba yeye hana maneno hayo. Yana siri nyingi nyingi sana zinazomhusu Aristote na zinazomhusu Juma Lokole. Na hawa aliwataja makusudi kabisa kwa sababu ndio watu ambao wamekuwa wakimvamia na kumsema mara kwa mara, kwa sababu wao wako mrengo tofauti na kumbeba ama kumsifia Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole ni kama amemfika shingoni hivi, uvumilivu unamshinda, umaarufu anaupoteza, sasa anatafuta namna ya kurudi mjini. Ikumbukwe alipoondoka ama ilipoondoka familia ya Diamond Platnumz kwenda kusherehekea kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake wa kwanza Tiffah, Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao waliambatana na familia ya Mama Dangote Tunafahamu ni mtu ambaye yuko karibu sana na Esma, lakini pia yuko karibu sana na Mama Dangote. Hii ndo familia yake, ni familia ambayo yuko karibu nayo sana. Hivyo ni vigumu kuja kumkuta Juma Lokole akimtetea Harmonize kutokana na uhalisia wa maisha. Tunafahamu siku hizi watu wanapenda kupiga domo ili uweze kunufaika kwa chochote kile, lakini pia kwa Aristote ndo usiseme, na yeye pia yuko upande wa Diamond Platnumz, lakini pia yuko upande wa Irene Uwoya. Ndo tunarudi pale pale kwamba vijana siku hizi mjini wanaangalia ni sehemu gani yenye maslahi, basi kujikumbata na kung'ang'ania hapo. Lakini katika hali ya kawaida, nimesema, nimetanguliza mwanzo pale, kumsema mtu, kumnenea mabaya si jambo la kiungwana. Hii ni kutokana na jamii zote za Kiafrika na jamii zote duniani. Asilimia kubwa wanadamu hutakiwi kumfanyia hivyo mtu mwingine. Sasa katika jamii tuliyo nayo hasa ya Kitanzania hairuhusu mambo hayo. Ina maana mtu anapofanya unaonekana ni wa ajabu. Lakini cha ajabu katika uajabu huo cha ajabu ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, hicho ndo kitu ambacho wanapenda kukifuatilia. Tanzania ni sehemu ambako drama zinaenda zaidi kuliko uhalisia, na ndio maana utakuja kuangalia zile content ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, watu wanaozifuatilia ni wachache zaidi ukilinganisha na wale ambao wanafuatilia mambo ya ajabu, mambo ya kipuuzi au mambo ambayo ni utani na ya ovyo ovyo. Haya ndio yanakuwa na wadau wengi sana, yanakuwa na wafuatiliaji wengi, lakini si mambo ambayo yako serious. Sasa katika hili kwanza tunampongeza Harmonize pamoja na Kajala kwa moyo wao kunyamaza, kiasi kwamba angekuwa anajibu kila neno, nadhani kungekuwa na uchafuzi mkubwa sana kule Instagram. Kikubwa ni kwamba walinyamaza, hawajamjibu chochote, wakamjibu kwa kitendo. Na hapa ndipo ambapo alipokuja kushukwa kisawasawa. Hata yeye mwenyewe alizungumza kwamba limenishuka, lakini bado na kadude kenu kengine ambako ni kasiri, mtanijua tu. Lakini siku zinaenda hakuna chochote. Nadhani hii ni kumuomba radhi Harmonize indirect, ni kumuomba msamaha Harmonize pamoja na Kajala indirect. Na Kajala alipoona kelele zimezidi, bwana Juma Lokole amezidisha maneno yake ambayo kwake kwa namna moja hakuwapenda, ilimbidi ama ilimlazimu kumblock kabisa Juma Lokole, na hakusema popote Kajala kwamba kuna mtu amemblock, isipokuwa Juma Lokole mwenyewe akaja kutujulisha kwamba tayari ameshachezea pin, tayari ameshablokiwa, tayari hakuna mlango mwingine wowote ule wa kuingia kwa Kajala. Ndipo akasema yeye atammalizia WhatsApp na Snapchat nako atamblock vile vile, ili kila mmoja ama kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa maana naona Kajala aliona sasa vitimbi vimezidi kwa mume wake, lakini pia bado yeye mwenyewe anamsema vibaya, kwa nini amerudi kwa Harmonize, jambo ambalo sio zuri. Sasa akaona isiwe tabu, kwa kuwa mimi nimefanya maamuzi ya kijinga ambayo hayana maana, basi na wewe nakuruhusu ukae pembeni kidogo, maisha mengine yaendelee. Maoni yako ni ndugu mpenzi mtazamaji, kwa watu wenye tabia kama za kina Juma Lokole ambao wanakuwa na uwezo ama wanapenda kutabiri kesho ya mtu? Acha komenti yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.